Kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni chini ya kamati yetu ya kudhibiti ukimwi tulipanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 50. Katika kipindi cha robo ya nne kuanzia April mpaka June 2023 tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 30 laki 335 ili kufanya shughuli mbalimbali ambayo tumefikisha jumla ya shilingi milioni 41 ambazo ziliweza kutumika katika kipindi chote hicho kuanzia Julai 2022 mpaka June 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu ya ukimwi inafanya shughuli mbalimbali na katika kipindi cha robo ya nne tumeendelea na majukumu yetu ya kila siku, yale majukumu ambayo tunayafanya kwa mujibu wa taratibu zetu. Moja ya jukumu ni kwamba tunafanya kazi ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za fedha za utekelezaji wa afua za ukimwi. Afua za ukimwi ni nini? Afua za ukimwi ni yale matukio yote ambayo tunafanya katika kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wamepata maambukizi au watu wote ambao wanatakiwa tukapeleke elimu mashuleni na sehemu zote zile ili kuweza kujua jinsi gani ya kupambana na maambukizi na mambo yote yanayohusiana na virusi vya ukimwi basi yanatekelezwa. Kwa hiyo tunajaribu kupaza sauti kuhakikisha tunawafikia watu, tunawakumbusha, tunawaeleza kwamba tusione haya mambo yameisha, lakini ukimwi bado uko pale pale. Kwa hiyo katika hili tunafanya ili kuweza kutekeleza, tunatekeleza tunasema malengo ya dunia, global goals, ambazo katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti tuko na target yetu kwamba tuna malengo ya dunia yanayosema 2025 tuna 95 95 95, alafu tukisema 2030 tuna 100 100 100. Maana yake ni nini? Yaani 95 95 95 2025, maana yake mpaka tukifikia mwaka 2025 tunahakikisha kwamba asilimia 95 ya wananchi wote wao wameshajua afya zao, yaani wamepima na kujua afya zao. Asilimia 95 inayofuata ni kwamba wale ambao wamepima na kujua afya zao, kama wameambukizwa, basi wao wameshaanza kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na wameweza kupata tiba za kila siku. Yaani kwa maneno kama asilimia 95 mmepima, basi katika wale waliopima asilimia 95, wale ambao wamekutwa na maambukizi, basi wao wameshaanza kutumia dawa mbadala kwa ajili ya kukinga na virusi vya ukimwi. Asilimia 100 wananchi wote wao wameweza kupima na kujua afya zao, na asilimia 100 nyingine basi wale watu wote ambao wamekutwa na maambukizi basi asilimia 100 wote wameanza kufanya kutumia dawa za kufubaza. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Kwa sababu kuna udhibitisho wa kidaktari kwamba watu ambao wameshaanza kutumia dawa, hata ikitokea katika situation yoyote akaweza kukutana na mtu ambaye hana maambukizi, kama mtu ameshaanza kutumia dawa for more than 6 months, possibility ya yule mtu kutransmit, kumpelekea mtu maambukizi inakuwa nini? Ni mdogo. Kwa hiyo tunasema asilimia 100 wale ambao wamekutwa na maambukizi basi wao wameanza kutumia dawa. Na 100 nyingine ya mwisho tunasema kwamba itakapofika 2030 sisi kama kamati yetu na malengo ya kidunia kwamba tuhakikishe kwamba hakuna maambukizi mapya, yaani kuwe kuna zero rate ya transmission kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyosema tunafanya utekelezaji wa afua za ukimwi na hilo ndio lengo letu kuu. Vile vile tunaandaa na kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa afua za ukimwi katika format ya TACAIDS. Vile vile tunafanya huduma ya ugawaji wa mipira ya kiume. Kwa mfano katika robo iliyopita tumeweza kugawa boksi zaidi ya 6121 ambazo hizi ni pakti 612,160. Katika hili ningependa kupongeza wananchi wote kwa sababu katika sehemu zote ambazo tunaweka kondom zinatumika na zinaisha kwa kasi. Sisi tunafurahia kama kamati ya ukimwi kwamba yale ambayo tunasema tusifanye maambukizi mapya na watu wanaweza kutufikiria hizi kondom zinatumika sana. Na niwahakikishie kulikuwa kuna malalamiko juzi kwamba zinaisha kwa haraka, tumeweza kuongeza rate ya kuweka hizi kondom.